Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mvutano mkali kuwahi kuonekana katika uchaguzi wa nusu muhula nchini Marekani ambao unaonekana kama kipimo cha Donald Trump. Miaka 100 ya ujasusi, Urusi yasherekea karne nzima ya kile inachosema ni mafanikio makubwa.
Na mimi ni Zuhra Yunus nikiwa katika mkutano wa madeni barani Afrika unaofanyika hapa London. Je, Afrika inaweza kuishi bila madeni?
Kukopa sio swali. Swali ni nidhamu ya matumizi ya pesa na miradi ya maendeleo jinsi inavyoteuliwa.
Na kwa mara ya kwanza kabisa Afrika Mashariki yakaribishwa kutoa kivumbi ardhi ya England. Mabingwa wa ligi ya Kenya Gor Mahia wakutana na Everton na kuwavutia mashabiki wa hadhi ya juu.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, leo ni siku ya kupiga kura nchini Marekani ambapo wapiga kura katika nchi hiyo wanaamua iwapo chama cha Rais Donald Trump cha Republican kitaendeleza udhibiti wake katika bunge la Congress. Kura ya leo ina umuhimu mkubwa kwa sababu chama kitakachopata udhibiti wa Congress kinakuwa na nguvu ya kupitisha au kuzuia mapendekezo ya sheria ikiwemo sera za uhamiaji, utungaji wa sera zenyewe na vile vile kuangalia maslahi ya ustawi wa jamii. Ni uchaguzi wa nusu muhula. Hivyo uchaguzi wa rais wenyewe, rais hatabadilika madarakani pale ni wabunge. Lakini wengi wanaona kuwa hii ni sawasawa na kura ya maoni ya kupima umaarufu wa Donald Trump tangu alivyoingia madarakani mwaka 2006. Mercy Juma yuko Minneapolis katika jimbo la Minnesota na ametutumia taarifa hii. Mercy?
Na Salim Kikeke, kusema kweli leo ni siku kubwa hapa Marekani, na kutoka asubuhi mwendo wa saa 1 wakati vituo vya kupigia kura vilifunguliwa, tumeona watu wengi wakijitokeza kupiga kura.
Naam.
Niko katika kituo cha kupiga kura cha Brian Cole, eneo la Minneapolis, jimbo la Minnesota, na watu wamejitokeza kwa wingi licha ya kuwa na mvua kubwa, na sio Minnesota peke yake ambapo kunanyesha. Katika majimbo mengine mengi kuna mvua kubwa, kuna baridi, lakini watu bado wamejitokeza kwa wingi. Tumeona akina mama wakiingia hapa wakiwa na watoto wao, wana furaha, wanakuja kupiga kura, na kama tumesema hapo awali, ni matokeo ambayo yatabaini vipi maisha ya Rais Trump yatakuwa miaka miwili ijayo wakati atakuwa anamalizia muhula wake kama rais. Na mbali na hayo, tuliweza kuzungumza na watu kadhaa na pia kuandaa ripoti ifuatayo. Baada ya miezi kadhaa ya kampeni, hisia na mabilioni ya dola kutumika kwa ajili ya matangazo, vipeperushi na vibandiko, hatimaye wapiga kura wa Marekani wanafanya uamuzi wao wa mwisho leo. Rais Trump alihudhuria mikutano mitatu ya kampeni katika siku ya mwisho, akiwaambia wanaomuunga mkono kila alichofanikiwa kufanya kitajulikana katika kura hii leo.
Sipigiwi kura leo, lakini kiaina nimo ndani, nenda kapige kura.
Barack Obama katika kampeni kwa wanachama akasema tabia ya nchi ya Marekani hudhihirika kwenye sanduku la kura.
There is a contest of ideas.
Kuna ushindani wa mawazo unaendelea kwa sasa kuhusu sisi ni akina nani na tunataka kuwa nchi ya aina gani.
Wamarekani wanapiga kura nchi nzima leo katika uchaguzi unaoonekana kuwa sawa na kura ya maoni kwa urais wa Donald Trump. Vituo vya kupigia kura vilifunguliwa mapema asubuhi mwendo wa saa 12 kwa saa za Marekani katika mpambano wa Republicans na Democrats kudhibiti mabunge mawili. Katika uchaguzi huu wanawachagua wabunge wa mabunge yote, ni bunge la wawakilishi na bunge la seneti. Yote yanadhibitiwa na Republicans. Viti vyote 435 vya mabunge vinapigiwa kura na Republicans wanaingia kwenye uchaguzi wakiwa na viti 235. Bunge la Seneti, Republicans wana viti 51 kati ya 100. Viti 35 vinagombewa. Uchaguzi huu unafanyika katika nusu ya muhula wa urais wa Donald Trump wa miaka 4 Baada ya kampeni kali za kufanya maamuzi magumu. Wagombea wa Democratic wa bunge la wawakilishi walikusanya karibu dola 650 kutoka kwa wafadhili binafsi, mara mbili zaidi ya dola 300 kwa Republicans. Na Democrats wana matumaini ya kufanikiwa katika wimbi hili la uchaguzi wa nusu muhula. Ushindi wa kishindo kufanya mabadiliko, kubadili ramani ya siasa za Marekani. Na matumaini ya Republicans nayo ni makubwa, huku Rais Trump akipigia debe mafanikio yake tangu aingie madarakani. Watu zaidi ya milioni 34 tayari walishapiga kura mapema, idadi ya juu zaidi kuliko ya mwaka 2014. Na pengine kwa wapiga kura kujitokeza kwa wingi vituoni hakutoi majibu ya moja kwa moja ya matokeo ya kura yatakuwa vipi.
Ni taarifa yake Masi Juma akiwa Minneapolis, ambao ndio mji mkubwa zaidi katika jimbo la Minnesota nchini Marekani. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na uchaguzi huo wa nusu muhula unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Uchaguzi ambao unaonekana kama ni mtihani kabisa wa kujua umaarufu wa Donald Trump umefikia wapi katika miaka miwili ya urais wake. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. China imekanusha vikali madai ya unyanyasaji wa maelfu ya Waislamu wa Uighur katika makambi ya mateso katika eneo la Xinjiang lililopo magharibi mwa nchi hiyo. Ujumbe wa China uliofika mbele ya kikao cha kutetea haki za binadamu cha Umoja wa Mataifa umesema nchi nyingine zinapaswa pia kutizama matatizo yake yenyewe kwanza na kuwaruhusu wa China kuchagua mtazamo wao kuhusu haki za binadamu. Polisi nchini Uganda wamesema watamfungulia mashtaka msomi maarufu na mwanaharakati huyu wa masuala ya kibinadamu Stella Nyanzi kwa makosa ya kutumia vibaya mtandao wake wa kijamii baada ya kumtukana Rais Yoweri Museveni kwa kumuita jozi ya makalio. Dr. Nyanzi amekamatwa na anashikiliwa kwa siku 4 sasa kutokana na matamshi hayo aliyoandika kwenye Facebook mwezi Septemba mwaka huu. Msako mkubwa wa kutafuta wavulana 79 na wafanyakazi watatu wa shule waliotekwa nyara jana Jumatatu unaendelea nchini Cameroon. Waasi kutoka kundi la sehemu inayozungumza Kiingereza ambalo linashinikiza kujitenga wanatuhumiwa kufanya utekaji huo, ingawa wamekanusha madai hayo na kuinyoshea kidole cha lawama utawala wa nchi hiyo. Rais Paul Biya ambaye ameapishwa leo kwa muhula wa 7 amewaamuru waasi hao kujisalimisha. Na mashirika ya kijasusi kwa kawaida huwa ya kisiri na kwa hiyo labda inastaajabisha kidogo kwa kikosi cha ujasusi cha jeshi la Urusi GRU ambacho kimekuwa kikisherehekea hadharani mwaka wa 100 tangu kilipoanzishwa. Kikosi hiki kimesifiwa na Rais Vladimir Putin ambaye mwenyewe alikuwa afisa wa zamani wa KGB kwa uwezo wake wa kipekee, lakini kimelaumiwa pia kwa kuingilia kati uchaguzi wa urais wa Marekani na kwa kufanya shambulio la sumu ya neva hapo Uingereza. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Haikuonekana sana kama ni sherehe ya kuzaliwa, Warusi wakionekana kupigana mpaka kufa. Lakini haya yalikuwa ni maonyesho ya maadhimisho ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa kikosi cha ujasusi cha jeshi la Urusi GRU. Leo hapa walikuwepo wanajeshi waliopita na waliopo sasa wakitazama maonyesho, wakiwakumbuka wale waliojitolea maisha yao kwa ajili ya nchi yao. Walifanya gwaride kupitia mitaa ya mji wakiwa na mojawapo ya alama ya ujasusi ya jeshi la Urusi, popo, mnyama anayeweza kusikia kila kitu. Lakini hii huenda isiwe sherehe ya aina hiyo ya kuzaliwa kikosi cha GRU. Kufichuliwa kwa watuhumiwa wawili wa Salisbury waliotumia sumu kuwa ni majasusi wa kikosi cha GRU kumeiaibisha Urusi na kukisukumiza kikosi hicho mbele ya macho ya dunia. Haipendezi kwa shirika la usiri la ujasusi. Dmitri ananieleza kuwa kama kile nchi za magharibi zinachokisema juu ya kikosi cha GRU ni kweli, basi maana yake ni kuwa majasusi wa Kirusi wanafanya kazi nzuri. Maana yake wanatuogopa. Sio kila mtu hapa ana furaha, huku kikosi cha GRU pia kikiwa kimehusishwa katika kuingilia kati chaguzi za nchi za magharibi na katika jaribio la mapinduzi nchini Montenegro. Baadhi ya Warusi wanaamini shirika hilo la ujasusi linacheza mchezo wa hatari.
Но эта ситуация, я считаю, что это ненормально.
Hali hii siyo ya kawaida.
И если все начнут осуществлять такие акции, то в Чем обвиняют других, то это может просто плохо кончиться для мира.
Kama kila nchi ilifanya mambo ambayo kikosi cha GRU kinalaumiwa kuyafanya, hii Ingeliweza kuwa mwisho mbaya wa dunia nzima.
Na kuhusu maonyesho yenyewe yanamalizika kiajabu na kwa vurugu. Wakati Urusi inapokuwa na tatizo, inakutupia kikosi hicho kila kitu, nguvu zake zote. Bado kama kuna kitu kimoja Urusi inachokidharau, basi ni udhaifu. Inapigana bila woga na inapigana ili kupata ushindi. Na ubishani mkali juu ya mashirika yake ya ujasusi hauwezi kuibadilisha hali hiyo. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Raia nchini Marekani wanaendelea kupiga kura ya nusu muhula ambayo inatazamwa kama mtihani wa umaarufu wa Rais Donald Trump. Kuna ushindani mkali huku wanasiasa wa Democrat wakitafuta udhibiti wa mabunge nchini humo. Kikosi cha kijasusi cha Urusi kimesherehekea karne moja tangu kuanzishwa na kimesifiwa sana na Rais Vladimir Putin kwa uwezo wake wa kipekee licha ya tuhuma zilizoibuka kuingilia kati uchaguzi wa Marekani na kufanya shambulio la sumu ya neva hapa Uingereza. Naam, hofu kubwa inaendelea kutanda kuhusu kuendelea kuongezeka kwa deni la Afrika. Swala hili ndilo linalojadiliwa katika mkutano mkubwa unafanyika hapa London. Mwandishi wetu Zuhra Yunus yupo katika taasisi ya maendeleo ya kimataifa ODI iliyopo Blackfriars, si mbali sana kutoka hapa. Na kuona uko katikati ya jiji la London, matreni yakipita nyuma yako na ghorofa refu zaidi kabisa Ulaya. Deni letu limefika wapi?
Sasa deni letu linasemekana kwamba ni kubwa mno katika baadhi ya nchi za Afrika, lazima ieleweke hivyo. Nasema wako katika hatari kubwa nchi 8, lakini tangia mwaka 2009 zimeongezeka kutoka nchi 8 mpaka 17, lakini kati ya bara la Afrika. Kwa hiyo unaona sio kwamba ni nchi zote ambazo ziko katika hatari. Mapendekezo ambayo yametolewa baadhi, kwa mfano kutoka kwa shirika la fedha duniani IMF, wamesema kwamba wangependa kwamba nchi hizo au nchi zozote ambazo zinapewa mkopo zisipewe mpaka waseme wana deni kiasi gani ndio zipewe. Na vile vile wamependekeza kwamba mawaziri wa fedha wa nchi husika ziwe na uelewa, yani hao mawaziri wawe na uelewa kuhusiana na swala la uchumi na uwajibikaji wa jinsi ya kulipa mikopo. Kama tunavyojua, zamani kuna baadhi ya nchi za Afrika zilisamehewa madeni yake, na hebu tuangalie kwa sasa hivi mikopo ni kiasi gani barani Afrika. Nchi za kusini mwa jangwa la Sahara zinazidi kuingia katika madeni. Asilimia 40 ya nchi zenye kipato cha chini ziko katika hatari kubwa za kuzongwa na madeni na zinapata tabu kulipa madeni hayo. Kuna wasiwasi kwamba kulipa madeni hayo kutaongeza gharama zaidi. Kwa hiyo, kwa nini Afrika ina madeni mengi? Mikopo ya Afrika iliongezeka baada ya mtikisiko wa uchumi ambapo faida ya hati za dhamana za serikali za Afrika ziliwavutia mameneja na wawekezaji wa kigeni. Hivyo kuomba mikopo ilikuwa ndio njia bora kwa nchi nyingi za Afrika. Inasaidia kugharamia ujenzi wa barabara, shule na mahospitali. Lakini kuweka pesa barani Afrika bado ni tatizo, na inafikiriwa kwamba kila senti 60 kwa kila dola huiacha Afrika kuwa na deni kwa kipindi cha miaka 5. Mwisho wa siku wananchi ndio hulipa madeni hayo. Wakati idadi ya nchi kadhaa zikishindwa kulipa madeni yao, maafisa wa shirika la fedha duniani IMF zinazitaka nchi za Afrika kuongeza kodi. Wakati kodi ya mapato ikitumiwa kama njia ya kulipa deni, hii inamaanisha kwa huduma dhaifu kwa walipa kodi kwa baadhi ya sehemu barani Afrika. Naam, basi kama ulivyosikia, miongoni mwa nchi ambazo zina madeni ni nchi ya Ghana ambapo deni kubwa la umma la dola ni takriban bilioni 31, angalau japo limepungua kutoka asilimia 67 mpaka 64 kwa pato la ndani. Lakini vile vile mjadala umekuwa kwamba nchi hizi ambazo za Afrika zikitaka kulipa madeni, basi unakuta serikali za nchi husika zinaongeza kodi kwa wananchi ambao wao ndio wanahisi wanapewa mzigo mzito pamoja na wafanyabiashara. Hebu tuone taarifa hii kutoka Ghana iliyoandaliwa na Dina Gahamani.
Clement Boateng anafanya biashara ya kuuza vipuli vya magari katika kitongoji cha Obosei Okai mjini Accra. Anaviagiza kutoka Dubai na Ujerumani. Kama ilivyo kwa wafanyabiashara wenzake, kodi kubwa inayotozwa bandarini inaathiri biashara yake.
Assuming you bought goods of about maybe $60,000,
Kwa mfano, ukinunua bidhaa za dola 65,000, Unahitaji kulipa karibu kodi ya dola 30,000 au 35,000 ya bidhaa, na hiyo ni karibu nusu ya mtaji wako wa kuagiza bidhaa.
$50,000, You need about $30,000 or $35,000 before you can clear the goods, and it's almost about half of your import capital.
Kwa hiyo kila mfanyabiashara katika nchi hii analia kwa sababu ushuru tunaolipa kwenye bandari ni mkubwa.
So every businessman in this country is crying because levies and duties that we pay at the port is on.
Kodi imekuwa njia ya serikali kupata mapato ya kulipa deni la umma na hilo limekuwa na athari kubwa kwa wafanyabiashara wa ndani. Mwezi Septemba mwaka huu, serikali ilitangaza uwezekano wa kuanzisha kampeni ya kuchangisha dola bilioni 50, kiwango kinachozidi pato la ndani la nchi la Ghana cha dola bilioni 47. Baadhi ya kodi zimebadilishwa na mpya zimeanzishwa, lakini sehemu kubwa ya kodi ya pesa inatumiwa kulipa deni la nchi.
This year alone,
Mwaka huu pekee tunatumia karibu dola bilioni 3 kulipa deni letu. Ukiangalia kwa asilimia ya jumla ya mapato ya kodi, hiyo ni kama asilimia 40. Ghana ndiyo ina rekodi ya juu kwa mataifa yaliyoko kusini mwa jangwa la Sahara.
Uchumi wa Ghana unatarajiwa kukua kwa asilimia 6.8 mwaka huu na unategemea zaidi sekta ya mafuta na gesi inayotoa ajira zaidi. Ingawa serikali imekata baadhi ya ushuru, mengi yanahitajika kufanywa ili kuwarahisishia watu kama Clement Boateng kufanya biashara yake. Dina Gahamanyi, BBC.
Na miongoni waliohudhuria mkutano huu ni aliyekuwa rais wa maendeleo ya Benki ya Dunia ya Afrika AFDB, Dr. Donald Kaberuka, na nilimuuliza kwamba deni la Afrika ni kubwa kiasi gani.
Nadhani kuna tatizo katika nchi chache, nchi ambazo wakati bei ya mafuta na madini mengine imepanda, waliongeza sana budget za nchi zao na kuongeza level ya madeni ya huko nje. Lakini hizo nchi ni chache sana. Nchi nyingi za Afrika bado zina madeni ambayo nafikiri kwamba ni madeni ya kawaida kwa nchi ambayo ina mahitaji mengi na maendeleo.
Unadhani kuna haja lazima kukopa?
Kila nchi duniani tangu enzi na enzi, nchi zote zinakopa. Na ukiangalia sasa hivi suala la madeni, madeni yote duniani, madeni ya Afrika ni asilimia 2 ya madeni yote duniani. Kila nchi kutoka Argentina, Greece, Ukraine, Uingereza, Marekani, kila nchi. Marekani ndiyo inakopa kuliko nchi zote zingine duniani na inakopa kwa Uchina. Kwa kukopa sio swali. Swali ni nidhamu ya matumizi ya pesa na miradi ya maendeleo jinsi inavyoteuliwa, na kuhakikisha kwamba nchi zetu wananchi wanafahamu hayo madeni ambayo yanakwenda sana sana kwenye miundombinu zichaguliwe vizuri kusudi kwa miaka ijayo tuweze kulipa hayo madeni.
Kuna baadhi sasa hivi katika hii miaka ya hivi karibuni inaonekana kama au wanahisi kama China inairejesha nyuma bara la Afrika katika swala la madeni. Sijui unalizungumziaje hilo?
Sisi wa Afrika hatuna shida na China. Hatuna shida na China kwa mambo ya madeni. Tunaweza kuongea mambo ya madeni, lakini madeni na China sio swala kwetu sisi. Madeni mengi ya nchi yamekwenda kwenye miundombinu, reli na vitu vingine, vitu ambavyo ni lazima.
Unadhani tunaweza tukaishi katika bara la Afrika lisilo na deni?
Haiwezekani. Hata nchi, hata Marekani, hata Uingereza, nchi zote duniani zina madeni. Kuwa na madeni sio shida. Ni nidhamu ya mipango, ni nidhamu ya budget, ni jinsi fedha zinatumiwa. Hilo ndilo swala. Swala sio madeni.
Ni Dr. Donald Kaberuka huyo, na leo ndio ulikuwa mwisho wa mkutano huu na hayo ndiyo yaliyojiri. Kwako Salim.
Asante sana Zuhra Yunus, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena Dayo na michezo.
Asante sana Salim. England, tunaanzia hapa England ambapo wageni kutoka Kenya Gor Mahia wanajitosa uwanjani kuwania kombe la SportPesa dhidi ya Everton. Hii ni mechi ya kirafiki isiyo ya kawaida kwani imepangwa katikati ya msimu wa ligi kuu. Mechi hii imewavutia mashabiki wengi akiwemo waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga ambaye ndiye mlezi wa klabu hiyo ya Gor. Beryl Munoko anayo habari hii.
Patachimbika leo hapa nchini Uingereza, mji wa Liverpool unaopokea vigogo wa soka Afrika Mashariki Gor Mahia katika mechi ya kirafiki na klabu ya ligi kuu ya England Everton. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa klabu ya Afrika Mashariki kucheza katika ardhi ya England na timu ya ligi kuu. Miongoni mwa wanaosubiria kwa hamu mechi ya leo ni mchezaji wa zamani wa Everton Yakubu, ambaye atakuwepo miongoni mwa wageni uwanjani na amefuatilia kwa makini ukuaji wa Gor kama mchezaji wa hadhi ya kimataifa.
It's like a dream come true for these guys. Most of
Ni ndoto kubwa kwa wachezaji hawa. Wengi wao hawatapata fursa ya kucheza nje ya Afrika. Wengine hawatawahi kucheza England, kwa hiyo najua wako hapa leo sio kufurahia hali ya anga. Wamekuja kujitolea na kuonesha vipaji vyao, pengine wanaweza kupata fursa ya kucheza Ulaya.
Gor walishinda fursa ya kusafiri Uingereza kucheza na Everton baada ya kuicharaza Simba SC ya Tanzania 2-0 katika uwanja wa Afraha mjini Nakuru hapo mwezi Juni. Hata hivyo, upande wa Gor Mahia wanatarajia kucheza bila mshambuliaji wao raia wa Rwanda Jacques Tuyisenge, ambaye ukikumbuka ndiye aliwafungia bao lao la pekee dhidi ya Everton walipokutana mara ya kwanza mjini Dar es Salaam. Tuyisenge alichelewa kusafiri kutokana na hitilafu za visa. Nahodha wa Gor Mahia anasema kuwa wanachukulia mechi hii kwa umuhimu kutokana na fursa nyingi inazowatolea.
Pia tunaweka bidii kwa mpira kwa kuwa kuna wachezaji wengi Kenya hawajapata chance kaa hii. Kuna wengine wamemaliza mpira zao hawajai cheza hata Europe. So mi nashukuru Mungu kwa hiyo opportunity, kitu ya kwanza, na bidii pia na coaches na facilities ziko pia kwa Gor Mahia, hata kama ni kidogo zinatufikisha mahali kaa hapa. Huwezi jua mtu anaweza kuwa anatuona maybe, lakini huwezi lazimisha pia, kuwa Mungu ndiye anajua pia kuna bahati kwa mpira. So hatuwezi lazimisha, lakini tutacheza mpira wetu na ta hope for the best.
Zaidi ya tikiti 10,000 zinatarajiwa kuuzwa kwa mashabiki wa mechi hii kwa pauni 5 kila moja, huku fedha zitakazokusanywa zikitolewa kwa msaada wa jamii ya Everton. Beryl Wambani, BBC.
Naby Keita amethibitishwa kujitosa uwanjani leo Liverpool wanapokutana na Red Star Belgrade katika au baada ya kukaa nje mechi 5 kutokana na jeraha la mguu. Red Star wanajaribu kulipiza kisasi baada ya kucharazwa 4-0 walipokaribishwa Anfield wiki mbili zilizopita. Iwapo watashindwa mechi ya leo kisha Napoli washinde dhidi ya PSG, basi ndio itakuwa mwisho wa safari yao katika klabu bingwa Ulaya. Tottenham wanatarajiwa kumtumia Dele Alli wakikutana na PSV Eindhoven, lakini itabidi wang'ang'ane bila mshambuliaji wa kati Moussa Dembele. Mechi zingine kama unavyo hapo, Lionel Messi anasisitiza kusafiri na Barca leo wanapokaribishwa ugenini Inter Milan licha ya jeraha la mkono alilopata wiki mbili zilizopita. Mchezaji huyo kutoka Argentina mwanzoni jina lake lilikuwa limewekewa shaka, kwani bado hajapewa idhini na daktari wa timu kucheza. Alikuwa ameshauriwa kukaa nje kwa wiki 3. Naam, ni hayo. Salim, kwako.
Liverpool ishapigwa 2 huko. Naam, habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia bbc.com/Swahili na vile vile matangazo yote ya radio, hali kadhalika matangazo yote ya TV ya Dira ya Dunia. Haya utayaona baadaye kwenye tovuti hiyo.
Naam, basi hatuna cha ziada ila nituage. Mimi naitwa Dayo Yusuf. Kwa heri.
Mimi naitwa Salim Kikeke. Usiku mwema na usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Alamsik.